Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Tukiendeleza darsa yetu ya siku ya pili, tukiwa katika kueleza safari ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ya kwenda Isra na mpaka kwenda Mi'raj. Jana alhamdulillah tulizungumzia kutoka mwanzo wa kisa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka nyumbani kwake na mpaka tukafikia katika kwamba alipofika katika Bait al-Maqdis, na tukaeleza kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akaweza kupanda kupitia kwa al-Buraq akiongozwa na Saidina Jibril alayhi salam, wakaanza kupanda mpaka kufikia wingu wa sita, na alhamdulillah tukagusia kuhusu wingu wa saba ambapo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliona al-Baitul Ma'mur, kama anavyotueleza kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akafika katika wingu wa saba na wakabisha yeye na Saidina Jibril alayhi salam. Baada ya kuulizwa ni nani, akasema kwamba mimi ni Jibril. Akiulizwa uko na nani, akasema niko na Muhammad. Na akaulizwa je, Muhammad ametumilizwa? Akasema naam. Akakongowewa ama akapongezwa na akakaribishwa kwa kuambiwa kwamba marhaban bika wa biman ma'aka wa ni'mal maji'u maji'ukuma. Wakakaribishwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiwa ameongozwa na Saidina Jibril alayhi salam. Walipoingia katika wingu wa saba, anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akaona kwamba ni mbingu iliyotengenezwa na dur ambayo kwamba ni nyeupe. Mbingu kama hiyo inaitwa Al-Ajiba, na ndiyo mbingu ya juu kabisa kuliko mbingu zote. Anasema nilipofika sikusikia manake sauti ya kalamu. Nikaona katika mbingu hiyo malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa malaika aliowaona, anasema alimuona malaika anaitwa Ar-Ruhaniyun. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nikazunguka upande wa kulia nikamwona mtu mzima ambaye kwamba alikuwa na uso mzuri na alikuwa na nguo mzuri, alikuwa amekaa katika kiti ambacho kwamba kimetengenezwa na nur, ameelekeza au ameweka ametegemeza mgongo wake katika Al-Baitul Ma'mur, na Al-Baitul Ma'mur iko upande wa Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitukuze Al-Kaaba. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamuuliza Saidina Jibril kwamba huyu ni nani? Akamwambia huyu ni babako Adam salawatullahi alayhi, karibia na uende kwake na umsalimie. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, nikakaribia kwa Saidina Adam nikamsalimia na akanirejeshea salamu na akanipongeza kwa karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akanambia marhaban bil ibni salih wan nabii an-nasih.
Akanipa bishara akaniambia, ya Muhammad, khairi ni yako yote wewe na umma wako mpaka siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo amekuinua kwa ajili ya kwamba aende akakuamkue na aende akutukuze. Bwana Mtume anasema nikaona Albaitul Ma'mur na ndani yake kuna kanadili ambazo kwamba ni taa zilizokuwa zimetengenezwa na jawahir na nuru ambazo kwamba zimezungukwa na yakut ambayo kwamba ni yakut ya kijani, na baadhi yake zimetengenezwa na zabarjad ambao ni zabarjad ya manjano. Naam, yakut ni ya manjano na zabarjad ni ya kijani, na baadhi yake zimetengenezwa kutokamana na lulu ambao kwamba ni laini. Akaona malaika ambao kwamba wanatufu katika Albaitul Ma'mur, na mimi nikasimama nikatufu pamoja na wao mara saba. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia malaika kwamba muna siku ngapi au muna muda gani mwazuru nyumba hii? Malaika wakamwambia kwamba twazuru hapa sisi kabla Mwenyezi Mungu hajamuumba Nabii Allahi Adam ambaye ni babako kwa miaka 2000. Kabla Nabii Allahi Adam kuumbwa kwa miaka 2000 sisi twafanya ziara ya nyumba hii ambayo ni Albaitul Ma'mur. Kila siku wanakuja malaika 170,000,000 kutokamana na malaika ambao kwamba wakija hawarudi tena, na mpaka leo kila malaika wakija ni wageni, ni wapya, sio wale ambao kwamba wanakuja kila siku. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, kisha nikatangulia au nikasonga kidogo mbele yangu, nikizunguka kumwangalia Saidina Jibril, simuoni mahali alipo, yani hayuko pamoja na mimi. Naam. Akasema, ndugu yangu Jibril, afi mithli hadha almakan yufariqu alkhalilu khalila, katika sehemu kama hii ambayo kwamba ni sehemu ya mbali, sehemu ambayo kwamba ni ya ugeni, sehemu ambayo kwamba manake mimi sijui nilipo, mahali kama hii ndiyo kipenzi kumkimbia kipenzi wake, na vile vile ndugu humkimbia ndugu yake mahali kama hii. Kwa nini umeniacha na kwa nini umeniondokea? Saidina Jibril akatoa sauti kumwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ni uzito kwangu mimi ya Muhammad kuepukana na wewe, lakini naapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amekutumiliza wewe kwa haki, akakufanya kwamba wewe ni mtume, na kuapia kwamba kila mmoja katika sisi ana makamu yake, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Naam. Na lau mmoja katika sisi atapita mahali ambapo kwamba si yake, basi atakwenda kuchomeka kwa nuru. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, aliponiambia maneno kama hayo, nikaweka uso wangu, nikaweka mkono wangu katika uso wangu na nikachukuliwa na uoga kidogo kama kutetemeka. Naam, Saidina Jibril akanikumbatia, akaniweka katika kifua chake na akanichanganya kwa mbawa zake, akanambia, ya Muhammad la takhaf, usiogope, wala tahzan, wala usihuzunike, kwa sababu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala amekupandisha ili aweze kwenda kukuamkua na aweze kukutukuza na kukukirimu, na ili aweze kukuchagua na ili aweze kukupa yale ambayo kwamba amekuandalia. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, nilipoambiwa hivyo na Saidina Jibril, ule uoga naopata katika moyo wangu ukapungua kidogo. Mara nasikia sauti kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kwamba manake mpongezeni na mumshangilie kipenzi changu Muhammad kwa nuru. Malaika wakanijia kutokamana na rafraf ambao kwamba ni ya kijani. Naam, kama kitu ambacho kwamba kama kiti ambacho kwamba kimebebwa na malaika wanne, wakakiweka mbele yangu na wakanambia, panda ya Muhammad katika kiti kama hichi. Naam, nikapanda katika kiti na nikakaa nikatulia. Asema nikaanza kusafirishwa, kiti kikaondoka na kikatembea kama namna mkuki unavyotembea au ule mshale unavyotembea kutoka katika kausi yake, mpaka nikafikishwa mahali ambapo kwamba ilikuwa ni bahari ya kutokamana na nuru ambayo kwamba ni nyeupe.
Mara nikakutana na malaika wa ile bahari. Malaika mwenyewe alikuwa ni mpana baina ya mabega yake, lau ndege ambaye kwamba alikuwa na haraka ataruka au ataruka baina ya mabega yake, yani yule malaika namna alivyokuwa mkubwa, umbali wa mabega yake, anasema lau ndege ambayo kwamba yotembea kwa haraka, lau atatembea kwa haraka kwa miaka 500 asingefika. Yani lau yule ndege ambaye kwamba ana spidi kabisa, lau ataanza katika bega la upande huu la yule malaika akielekea katika bega la upande wa pili kwa muda wa miaka 500, tena kwa spidi ya hali ya juu, asingeweza kumaliza baina ya bega la kulia na bega la kushoto, namna malaika alivyokuwa mkubwa. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatueleza. Kisha nikapelekwa katika bahari ambayo kwamba ni ya kutokamana na nuru ya kijani, inang'ara kabisa bahari kama hiyo. Mara nikamwona malaika wa bahari kama ile. Malaika namna alivyokuwa mkubwa, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema lau Mwenyezi Mungu angempa ruhusa aimeze au azimeze mbingu saba, angezimeza kwa mara moja, na ingekuwa kwake ni kitu sahali kwa ajili ya ule ukubwa aliokuwa nayo. Kisha nikatoka katika bahari kama ile, lau angewekwa au ingewekwa au vingewekwa viumbe vyote ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoviumba katika mbingu saba na aliyoviumba katika ardhi saba, naam, angeviweka katika mkono wa malaika kama yule, ingekuwa ni kama kitu kidogo katika ardhi. Na asema kisha nikatoka katika bahari hiyo nikaenda katika bahari nyingine ambayo kwamba ni nyeusi. Nilipoiona bahari kama ile, nikashuka katika kile kiti ambacho kwamba ni rafraf, nikasujudu kwa ajili ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, nikatoa nida. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, nikatoa sauti kubwa akisema kwamba ya ghiyath almustaghithin wa ya ilaha alalamin wa ya mu'nis almustawhishin wa ya rabb al'arsh al'azim ya ilahi wa sayyidi wa maulaya anis wahdati fi hadhihi as-sa'a bi'abdin min 'abidik yukallimuni wa yu'nisuni. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipofika katika bahari hiyo akatoa sauti akimwomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, amwambia kwamba ewe mwenye kuwaokoa wenye kutaka kuokolewa, na ewe Mola wa viumbe vyote, na ewe mwenye kutoa inas kwa wale ambao kwamba wako peke yao, na ewe Mola wa arshi ambao kwamba ni kubwa, ewe Mola wangu na ewe Bwana wangu na Mola wangu, naomba kwamba unipe manake man yuannisuni, yani nipe company kwa huu upweke ambao kwamba niko nao katika wakati kama huu, unipe company kutokamana na mja ambaye kwamba ni katika waja wako atakayezungumza na mimi na atakayenitoa upweke nilionao. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema mara nikasikia sauti kutoka katika ufuo wa bahari ile ambayo kwamba niko, ikisema ya Muhammad ilayya, e Muhammad niangalie, hebu zunguka upande wangu. Bwana Mtume anasema nikazunguka au nikaangalia, mara nikamwona malaika kwa kwamba ni mkubwa vile vile katika ile bahari, yuwayapima yale maji kwa vipimo vya kilo na vile vile yuwayapima kwa vipimo vya mizani. Nikamwita yule malaika nikamwambia kwamba assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Abdullah, faqala wa alayka assalamu ya habib Allah. Nikamsalimia namna hiyo na yeye akanijibu salamu. Nikamwambia kwamba nakuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nakuomba uniambie kwa nini umeitwa Mikail, na kwa nini Jibril ameitwa Jibril, na kwa nini Israfil ameitwa Israfil, na kwa nini Israil ameitwa Israil. Yule malaika akamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, umeona maajabu gani hapa mpaka uweze kuniuliza maswali kama hayo kuhusu hawa malaika mahali kama hii? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, li rabbil hamdu washukru, namshukuru Mola wangu na nampa shukurani.
Akimwambia ewe ndugu yangu Mikail, yani kuonesha kwamba yule malaika alikuwa ni Mikail. Amwambia ya Mikail, mimi napenda wakati nitakaporudi katika ardhi nisiende kuulizwa na mtu yoyote kuhusu habari za mbinguni, isipokuwa niweze kufanya nini? Kumweleza. Ndio maana nakuuliza nimweleze kupitia kwa kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mikail akamwambia sadaqta, umesema ukweli ya Muhammad. Akamwambia jua ewe kipenzi wa Mwenyezi Mungu, mimi nimeitwa Mikail kwa sababu mimi nimewakilishwa kwa matone ya mvua na mimea, napima maji kwa vipimo tofauti tofauti na nayarusha au tumiliza yale maji katika nini? Katika viwingu mpaka anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, hebu nieleze na ra'di nayo ni nini na barqi ni nini? Yani ile milipuko inayotoka zinaitwaje zile radi? Nafikiri ndio hizo zinaitwa radi Kiswahili, radi na barqi. Malaika akamwambia ya Habiballah, ama albarqu ni wakati kiwingu kinapobeba maji, Mwenyezi Mungu hutumiliza malaika katika kiwingu kama kile, akakipeleka kile kiwingu mahali anapotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kile kiwingu ndio maana hufanya fujo na ikatoa ile kelele. Naam. Na kikawa kinatulizwa kile kiwingu kwa kama fimbo ambayo kwamba inajulikaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayakhruju minhu an-nur, ndio ile mwangaza wa zile radi ikawa inatoka, hiyo ndio inaitwa albarqu. Na Jibril ameitwa Jibril kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo, na yeye ndiye mwenye kuangamiza ardhi, na yeye ndiye mwenye kufuta ardhi, na yeye ndiye mwenye zilzala ile inayozuka. Huyo ndiye Jibril, ameitwa namna hiyo. Na zile sauti ambazo kwamba zinajulikaniwa, pengine zile sauti za kabla ya kumalizika dunia zinaitwa sawaya, zile ambazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameangamiza umma waliopita kwa hizo sauti. Ndio maana huyo akaitwa Jibril kwa sababu amepewa uwezo kama huo. Ama Israfil ameitwa namna hiyo kwa sababu hakuna malaika ambaye kwamba ni mkali katika malaika wote kuliko Israfil ambaye kwamba ni mkali wa adhabu, wala hakuna malaika ambaye kwamba ana mbawa nyingi katika malaika wote kuliko yeye Israfil. Naam, na yeye ndiye mwenye asur, ile parapanda. Kwa hiyo huyo ameitwa Israfil kwa sababu hizo. Ama Israil ameitwa namna hiyo kwa sababu yeye amewakilishwa kwa ajili ya kuchukua zile roho, na sote tumuogopa yeye. Naam, sababu yeye ndio aliowakilishwa kuchukua roho ya kila chenye roho. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, nikamsalimia yule malaika ambaye kwamba ni Mikail, nikapita na yeye yuwaswali, akawa yuwanisalimia na yuwaniombea Mungu mimi na umma wangu kwa khairi na baraka. Naam, ikawa nakatakata masafa na napita safu za malaika mpaka nikaishia katika Afraq ambao kwamba ni moja katika ala fulani ambao kwamba ilikuwa ni ya kijani na ya manjano. Naam. Na yeye yule malaika hali ya kuwa amesujudu bado anasema katika sijda yake subhanallahi alazim. Naam. Na akasema nikamuona kuku ambaye kwamba ni jogoo amesujudu na huku akisema subhanallahi alazim. Anasema yule kuku akienda katika sijda na akimsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sabahat tuyukul ardi jami'a, majogoo wa ardhini wote humsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tasbiha ya ule kuku aliyomuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na wanamjibu kwa yale ambayo kwamba anasema kwamba na anaposikilizwa na kuku wa ardhini, zile shingo za kuku wa ardhini zote zainama na wote wanainua masikio yao kwa sababu ya kusikiliza ile tasbihi ya yule kuku ambaye ni jogoo aliyemuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na wote huinamisha mbawa zao kwa ajili ya kumwamkua Na kuitikia tasbih na taqdis kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alwahid alqahhar. Na yule kuku akinyamaza, na wale wa ardhini nao vile vile hunyamaza. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wakati naendelea na safari hiyo, mara nikamkuta malaika au nikawakuta malaika ambao kwamba wamesimama kwa miguu yao. Nikamwambia Saidina Jibril au nikamwambia Israfil, hawa ni kina nani? Anambia hawa ni wale wanaoitwa arruhaniyun walkarubiyun, na hawa malaika hawa ni wale wenye kubeba al-arsh. Karibia uende ukawasalimie. Asema nikaenda nikawasalimia, na wakanirejeshea salamu na wakanipa pongezi kwa karama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wakati mimi nazungumza na malaika, mara nasikia sauti kutoka juu ya kichwa changu, nikisikia kwamba nikiambiwa as-salatu wassalamu alayka ya Muhammad, as-salatu wassalamu alayka ya Ahmad. Nasikia sauti yasema namna hiyo. Asema nikainua kichwa changu, mara nikamuona malaika mkubwa ambaye kwamba alikuwa na weupe wa hali ya juu, mweupe zaidi kushinda barafu, ambaye ametanguliwa na malaika 70,000 kwa sura yake na ile sampuli yake vile alivyo. Yule malaika asema akanikumbatia na akanishika, manake akanibana katika kifua chake, akanambia nenda ya Muhammad, nenda kipenzi cha Mwenyezi Mungu, ewe mtukufu wa viumbe vyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume anasema nikaenda pamoja na hao malaika, nao wako upande wa kuliani kwangu na upande wa kushotoni kwangu, na wako mbele na wako nyuma, wananitukuza manake ikramu ya hali ya juu, mpaka nikapasua katika safu za malaika au nikapasua hijab, manake vizuizi 70,000 kutokamana na nuru nyeupe, na vile vile 70,000 hijab kutokamana na zumurud ambayo kwamba ni ya kijani, na 70,000 hijabu kutokamana na istabraq, na 70,000 hijabu kutokamana na sundus, na 70,000 kutokamana na nur, na 70,000 kutokamana na giza, na 70,000 kutokamana na miski, na 70,000 kutokamana na ambar, na 70,000 kutokamana na aljabarut. Asema baina ya kila hijabu mbili ni miaka 500 mpaka wakanifikisha katika kizuizi ambacho kwamba kilikuwa ni cha moshi. Nikatoka katika kizuizi hicho mpaka nikafika katika kizuizi cha giza, na kutoka katika giza mpaka kwenda katika kizuizi cha mwangaza, na kutoka hapo mpaka katika kizuizi cha malaika, naam, na kutoka hapo mpaka katika kizuizi cha al-izz cha enzi, naam, na kutoka hapo mpaka katika hijabu al-kamal, na kutoka hapo mpaka katika hijabu al-qahr, na kutoka hapo mpaka katika hijabu ya al-azama, na kutoka hapo mpaka katika hijabu ya al-wahdaniya, na kutoka hapo mpaka katika hijabu ya as-samadaniya, na kwenda katika hijabu al-baqa, na kwenda mbele katika hijabu al-ali, na kutoka hapo mpaka katika hijab al-kibriya na hijab al-hadrat al-ilahiyya. Yani zote hizo ni ngazi ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alizipita, na anasema baina ya kila daraja na ngazi ni mwenendo wa miaka 500 mpaka kufika Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika hijabu ya al-hadrat al-ilahiyya. Asema mpaka nikafika katika hijabu ya al-fardaniya, nikiangalia mara nikaona safu 70,000 za malaika ambao kwamba walikuwa wamesimama kwa miguu yao. Mara nasikia sauti kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikisema kwamba irfa'ul habib, muinueni kipenzi changu, sallu ala Muhammad. Sauti hiyo inasema kwamba muinueni kipenzi changu ambaye ama muinulieni kipenzi changu hivyo vizuizi ambao kwamba baina yangu mimi na baina ya kipenzi changu, maana ondosheni vizuizi vyote ambavyo kwamba viko katikati yangu na baina ya kipenzi changu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Bwana Mtume anaendelea kueleza akisema kwamba vikaondolewa vizuizi vyote ambavyo hakuna anayevijua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka. Asema Rasulullah alayhi salatu wassalam, nikaona safu 100,000 kutokamana na malaika wamesimama, hawafanyi rukuu Na safu 100,000 katika malaika wameenda rukuu, hawafanyi sijda. Na safu 100,000 katika malaika wameenda sijda, hawakai, hawainuki katika sijda yao, wala hawakai kikao cha katikati ya sijda mbili, wala hawainui vichwa vyao mpaka siku ya Kiyama. Asema wakati mimi niko katika kufikiria fikiria, wakati haiba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala imenichukua kwa yale ambayo kwamba nimeyaona kutokamana na jalal na kamal na baha na adhama na haiba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara nikasikia sauti ikiita, ya Muhammad au ya Ahmad, angalia mbele, angalia mbele, au njoo mbele, njoo mbele, karibia kwangu mimi. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nikainua hatua ambayo kwamba hatua yenyewe ilikuwa ni mwenendo wa miaka 500. Nikaambiwa, ya Ahmad, la takhaf wala tahzan, usiogope wala usihuzunike. Asema moyo wangu ukatulia kwa yale ambayo kwamba alikuwa nikiyapata kutokamana na uoga na mtetemeko. Naam, ikawa kile kiti ambacho kwamba alikipanda kinachoitwa Arrafraf, anasema kikawa sasa chanipandisha mpaka kikanifikisha karibu na hadhara ya Bwana wangu na Mola wangu. Fa absartu amran adhiman, anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, nikafika sehemu nikaona mambo makubwa sana, mambo ambayo kwamba haiwezi kupatikaniwa na wahmu. Wahmu ni mtu kujifikirisha tu, wewe fikiria chochote unachotaka, jifikirie umepata hiki, jifikirie umekuwa tajiri kiasi fulani, yani ile namba ya mwisho unaweza kuifikiria wewe. Anasema hizo nilizoziona mimi haziwezi kufikiwa na auhamu za mtu yoyote wala khawatir haziwezi kufika katika yale mambo ambayo kwamba niliyoyaona mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niliona mambo ambayo kwamba la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, mambo ambayo kwamba hayajaweza kuonekaniwa kwa jicho la kawaida, wala hayajawahi kusikilizwa habari zake kwa masikio ya kawaida, wala mambo ambayo kwamba hayajaweza kuzuka katika fikra na khawatir za mtu yoyote. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, nikakaribia kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala mpaka nikafika kaqabi qausaini au adna. Asema maana ya qabi qausaini au adna, manake ni kiasi ya ule umbali wa ile qaus, manake kamba ya upande huu na kamba ya upande huu, ama ile mahali ya kushika nini, ya kushika ule uta. Yani nilifika ukaribu mpaka ukaribu wa kiasi huo, au adna, ama karibu zaidi ya hapo. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akaendelea kueleza, anasema nilipofika sehemu kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka mkono wake katika baina ya mabega yangu, wala mkono huo haukuwa kwamba ni mkono unaweza kuonekaniwa wala mkono unaoweza kuhisiwa kama mikono ya viumbe, bali huo ni mkono wa kudra na irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, nikapata ubaridi wake ndani ya ini langu, ikaniondoshea kila kitu katika zile ambazo kwamba alikuwa napata, manake uoga na mtetemeko na upweke niliokuwa nayo, zote zikaondoka kupitia kwa lahadha hiyo. Asema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanipa elimu ya wa mwanzo walioumbwa na akanipa elimu ya wa mwisho watakaoumbwa, na nikajazwa furaha katika kifua changu. Asema wakati huo nikapata thabati na nikapata utulivu mpaka nikadhania kwamba watu walioko katika mbingu na katika ardhi wote wamekufa isipokuwa mimi peke yangu ndio niliobakia, kwa sababu nikawa sisikii chochote wala sihisi lolote wala sisikii manake movement yoyote katika wakati kama huu. Kisha wakati huo baada ya hapo, asema akili yangu ikarudi kawaida na nikafikiria katika yale ambayo kwamba niko nayo kutokamana na utukufu mkubwa ambao kwamba nimeupata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha asema baadaye nikasikia sauti ikisema, ya Ahmad, karibia kwangu. Nikasema, ya Ilahi wa Sayyidi wa Maulaya, anta salam wa minka salam, kwako wewe amani, wewe ndio amani na kwako wewe ndio ndipo inapotoka amani.
Asema akaniita mara pili akanambia karibia, maanake kuja karibu zaidi na mimi. Asema nikakaribia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanambia wa alayka salam. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia Mwenyezi Mungu anta salamu minka salam, na Mwenyezi Mungu naye akamwambia wa alayka salam. Nikasikia naghma kama naghma ya Saidina Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Yani sauti ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alisikia alipoambiwa wa alayka salam, alisikia sauti ya Saidina Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu. Rasulullah alayhi salatu wassalam akashtuka, akamwambia ya ilahi wa sayyidi, e Mola wangu, amaana Abu Bakr? Yani je, hapa tulipo sisi tuko na Abu Bakr pamoja? Akaambiwa la ya Muhammad, anta fi makani la yasiluhu Abu Bakr, wewe uko mahali ambapo kwamba Abu Bakr hawezi kufika. Ikiwa Jibril mwenyewe hakuweza kuja, Abu Bakr ndio hawezi kabisa. La Abu Bakr wala ghairuhu, hawezi kuja hapa Abu Bakr wala mtu mwingine yoyote. Lakini mimi nimejua, Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mimi nimejua kwamba hakuna watu ambao kwamba hakuna mtu yoyote katika watu ambaye kwamba unampenda zaidi kuliko Abu Bakar. Ndio maana mimi nitakusikilizisha sauti yake au nitatoa sauti kama sauti ya Abu Bakar. Maana yake ni kwamba ili usiweze kuogopa, yani hofu kuondokee, na ili moyo wako uweze kutulia. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu akanipa ilham, nikasema attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam asema nikasema assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Malaika waliposikia maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na wao wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema wa ana ashhadu anna Muhammadan abdi wa rasuli. Faman ahabbaka faqad ahbabtuhu wa man kadhabaka faqad ba'a bighadabi. Yani hii hapa yatupa wakfa kidogo maana ya hii tahiyatu ambayo kwamba tuisoma katika swala. Atahiyatu yatoka mbinguni ni majibizano baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na malaika alkiram walioko mbinguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuita Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimwambia at-tahiyatu al-mubarakatu was-salawatu lillah. Haya ni maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa kumwambia assalamu alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Malaika wakasema assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Kisha wakarudi tena kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akarudisha tena kusema wa ana ashhadu anna Muhammadan abdi wa rasuli. Akaendelea Mola Subhanahu wa Ta'ala kusema kwamba mwenye kumpenda Muhammad na mimi nitampenda, na mtu ambaye kwamba atamkadhibisha basi huyo amejichagulia hasira kutoka kwangu mimi. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna, mpaka mwisho wa hizi aya ambazo kwamba tuzijua, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranak rabbana wa ilayka al-masir rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana, ay la tu'aqibna 'ala an-nisyan alladhi huwa as-sahw wa kana banu isra'il idha nasu shay'an mimma umiru bihi aw akhta'u bi dhanbin ujilat lahum al-'uquba bi naqsi shay'in min mat'amin aw mashrab. Haya maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa sisi ilham kwamba sisi ummat Muhammad tuna hiyo fadhila ya kuomba rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, e Mola usituchukulie wala usituadhibu tutakaposahau ama tutakapokosea. Makusudio ni kwamba Bani Israil umma waliopita walikuwa wakisahau kitu ama wakikosea kitu katika yale ambayo kwamba wameamrishwa, walikuwa wao adhabu yao ilikuwa ikija pale pale kwa haraka haraka, walikuwa hawacheleweshwi, na adhabu yao ilikuwa ni ima kupunguziwa chakula au mashrab kwa kiasi ya dhambi zitakapokuja. Naam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo ameliondoa kwa ummat Muhammad kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Huyu mwenye kitabu asema ikiwa Banu Israili walikuwa wakipunguziwa Kwa ajili ya kusahau ama kwa kukosea kwa bahati mbaya. Je, itakuwa hali gani kwa watu ambao kwamba wanafanya munkar kwa kusudi na tena kwa kukusudia haswa? Naam. Huyo itakuwa manake madhambi yake yaenea kwa watu wote, na tena mvua itakatika na matunda itakuwa hakuna, na yote hayo yatakosekaniwa kwa sababu ya afa ya yule ambaye kwamba amefanya makosa. Nasallallahu ta'ala al-afwa wal-lutf bina. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, rabbana la tuakhidhna mithluhum, usituchukulie mfano wao, yani usitufanye kama wao wale umma ambao kwamba wametangulia kabla ya umma wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya habibi, sisi hatukufanyi wewe kama wao. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, Mola wangu, usituchukulie manake madhambi, wala usituchukulie ahadi ambayo kwamba ni nzito na miadi ambayo kwamba hatuweza kuibeba, usije ukatuadhibu kwa kupunguza kitu kama ulivyowachukulia wale ambao kwamba wamepita kabla yetu sisi. Yani rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, ambao kwamba hawa walikuwa ni Mayahudi ndio walikuwa kufanywa hivyo. Naam. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam amwambia, usitufanye sisi kama walivyotufanya wao, ya Rabbi, ukatufanya mayonda na nguruwe kama walivyofanya wao, wala usitufanyie tashdid. Naam, sije jambo letu na habari zetu au mambo yetu yakaja akawa mazito kama namna ya mambo yao yalivyokuwa, kwa sababu Wana Israeli walikuwa kila anayefanya dhambi, dhambi yake huandikwa katika mlango wa nyumba yake, na kwa riwaya nyingine walikuwa ukiandikwa katika uso wake. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, nikamwambia Mola wangu, ya Rabbi, usituchukulie na usituandikie yale ambayo kwamba hatuyawezi, maana ambayo kwamba hayako katika taka yetu. Mwenyezi Mungu akasema, rafa'tu anka, nimekuinulia, nimekuondoshea zote hizo ya Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akasema, wa'fu anna, na utusamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, afauna watajawazna, tumekusamehe na tumeacha madhambi yote. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akasema, waghfir lana warhamna, na utusamehe vile vile na utupe uturahamu na utusikitikie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, tumewarehemu na tumewastiri. Bwana Mtume akasema, ewe Mola wangu, wewe ni Mola wetu. Mwenyezi Mungu akasema, umesema kweli ya Muhammad, mimi ni Mola wenu. Bwana Mtume akasema, basi tunusuru na qaum, na watu ambao kwamba ni makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, nimewanusuru na makafiri kutoka leo mpaka siku ya Kiyama. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, Mola wangu akanambia, je, waniona kwa macho yako? Bwana Mtume akasema, subhanak, wewe umetakasika, la tudrikuka al-absar, wewe ni Mola huwezekani kuonekaniwa na macho. Naam, wala huwezi kudhibitiwa na kitu chochote, wala huwezi kubadilishwa na mchana na usiku, na wewe ndiye mmoja peke yako ambao kwamba ndiye mtendesha nguvu. Ilahi wa sayyidi wa maulaya, nuru yako imefunga na imeziba macho yangu, na utisho wako na utukufu wako. Kwa maana hiyo mimi siwezi kukuona isipokuwa kwa moyo wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hebu nisifu ya Muhammad, ikiwa moyo wako umeniona, hebu nieleze mimi niko vipi. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akasema, subhanak la yasifuka alwasifun, hakuna mwenye kusifu yoyote katika dunia hii au katika ulimwengu huu anayeweza kukusifu wewe ya Rabb. Naam, wala hawawezi kukujua wewe wale watu ambao kwamba wanaitwa al-arifun, wala dhana za mtu yoyote haziwezi kukuchanganya wewe kwamba mimi nadhani Mola yuko namna fulani. Wa anta Allahu al-hayyul qayyum, wewe ndiye Mola ambaye kwamba uko hai uliyesimama kwa nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Ahmad, azuma sha'ni wa azza sultani wartafa'a makani la ilaha ghairi. E Muhammad, mimi ni mkubwa na jambo langu limekuwa kubwa na sultani yangu imekuwa kubwa, yani ufalme wangu na cheo changu kimekuwa kikubwa, kimeinuka sana. Hapana mola isipokuwa mimi. Mimi ndiye mfalme wa wafalme na mimi ndiye mwenye kutimiza haja za watu. Mwenye kuniomba mimi humjibu, Na aliyenikusudia mimi humpa, na aliyetawakkal kwangu mimi mimi humtosheleza, na atakayesimama katika mlango wangu mimi humpokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, atakayesimama katika mlango wangu mimi humpokea na humwepusha na matatizo ambayo kwamba yuko nayo yote. Ewe Muhammad, angalia katika sehemu ambayo kwamba nimezungumza nao au nimezungumza na wewe, hakuna baina yangu mimi ni baina yako wewe kitu chochote, hakuna mtume wala hakuna mtu ambaye kwamba nitamwambia awe na mimi na wewe katikati yetu, wala hakuna turjumani. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, farafa'tu ra'si, nikainua kichwa changu nikasema, ya Rabbi aina ana. Bwana Mtume anauliza kwamba ya Rabbi, mimi niko wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, anta ala bisaqil uns, wewe uko katika bisati ya uns, ya furaha, yani ya kutolewa upweke, sehemu ya furaha na uns. Maana ya uns ni mtu kusikia raha na mtu aliyekuwa na yeye. Naam. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, nikarejea na nikataka kutoa viatu vyangu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaniita, akanambia kwamba ingia katika bisati yetu ya Muhammad, wewe tumekuchagua na wewe ndiye bwana ambaye kwamba tumekutukuza. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, nikazunguka upande wangu wa kulia, mara nikaona upanga wa adhabu wamiminika damu, na upanga huo umefungwa na umening'inizwa katika manake kiguzo cha al-arsh. Bwana Mtume anasema, nikasema, ewe Mola wangu, ondosha upanga wa umma wangu. Yani anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upanga huu usifanye kazi kwa ummat Muhammad. Sallu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Muhammad, hukumu yangu na uamuzi wangu ushatangulia, hawatokwisha yani wengi katika umma wako isipokuwa kwa upanga. Na katika hadithi nyingine, la yafna akthar ummatika illa bit-ta'ni wat-ta'un, hawataondoka wengi katika umma wako isipokuwa kwa kudungwa na panga ama kwa ta'un, ambao kwamba ni kipindupindu. Nikasema, ee Mola wangu, mimi nakuomba kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanambia, nimeapa kwa utukufu wangu na jalali yangu, nimejiwekea ahadi kwa nafsi yangu kabla sijamuumba Adam kwa miaka 2000, nimeapa kwamba wewe Muhammad usiniombe kitu isipokuwa nitakupa. Sallu ala Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akasema, ewe Mola wangu na ewe Bwana wangu, umemuumba Saidina Adam kwa mikono yako na ukampuliza roho wewe mwenyewe kwa mikono yako, na malaika wakamsujudia Nabii Allah Adam. Kisha Saidina Ibrahim ukamfanya kuwa yeye ni khalili wako, yani boy wako, mtu wako karibu. Na Saidina Musa naye ukamfanya kuwa yeye ndio kalimu wako, maana mzungumzaji wako au aliyezungumza na wewe. Kisha ukamuinua na Idris katika makana na Aliya, sehemu ya hali ya juu ambapo kwamba alionekaniwa Saidina Idris katika uwingu wa nne. Na ukampa Daud Zaburi, na ukamsamehe madhambi yake yote ambayo kwamba ni madhambi makubwa. Na ukampa Suleimani mulki ambao kwamba ni mkubwa, ufalme mkubwa. Na ukampa Suleimani vile vile yani uwezo wa kucontrol wanadamu na majini na ndege na upepo. Na ukamuumba Saidina Isa kutoka kwa neno lako mwenyewe. Ya Rabbi, nakuuliza, na mimi umenifadhilisha katika wao kwa kitu gani? Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Tabaraka wa Ta'ala amjibu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, ambia ya Ahmad, ikiwa mimi nimemuumba Adam kwa mikono yangu na nikampuliza roho mimi mwenyewe, basi na wewe nimekuumba kwa udongo. No, amwambia ikiwa nimemuumba Adam kwa mkono wangu Basi faqad khalaqtuhu min tin, nimemuumba Adam kwa nini? Kutoka kwa udongo. Wa khalaqtuka min nuri wajhi, na wewe Muhammad nimekuumba kwa nuru ya uso wangu. Sallu ala Muhammad. Na ikiwa mimi nimemchukua Ibrahim kuwa ni khalili wangu, basi wewe faqad ittakhadtuka habiba, na wewe nimekuchukua kwa wewe ni kipenzi changu. Na kipenzi ni afadhali kuliko khalil. Khalil ni bui, ndio ni mtu wa karibu, lakini habib katika lugha ya Kiarabu ni mtu wa karibu zaidi kuliko khalil. Shida ni kwamba Kiswahili lugha ni hiyo hiyo moja. Khalil ni rafiki ama ni kipenzi, na habib vile vile nini? Ni kipenzi, lakini zaidi khalil huenda kwamba ni rafiki. Kwa hiyo Sayyidina Ibrahim alikuwa ni rafiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aambiwa, ikiwa Ibrahim alikuwa ni rafiki yangu, basi wewe nimekufanya kuwa kipenzi changu. Sallu ala Muhammad. Amwambia ikiwa Sayyidina Musa nilimfanya kuwa yeye ni mtu niliyezungumza naye, basi faqad kallamtuhu min wara'i hijab. Nabii Allah Musa nimezungumza naye kwa nje ya kizuizi, nimezungumza naye kukiwa katikati kuna kizuizi. Naam, kule katika Turi Saina. Lakini wewe kallamtuka ala bisati alqurbi bighairi hijab, wewe nimezungumza nawe katika bisat ya ukaribu na mimi, na hakuna baina yangu mimi na wewe nini hijabu yoyote, wala hakuna kizuizi chochote. Amwambia na ikiwa mimi nimemchukua Idris nikamuinua katika mahali ya juu, basi wewe nimekuinua katika yeye Idris nilimuinua katika uwingu wa nne, lakini wewe Muhammad nimekuinua katika mahali ambapo kwamba haijawahi kufikiwa wala haitofikiwa na mtu yoyote isipokuwa wewe ya Muhammad. Na ikiwa nimempa Suleimani ufalme mkubwa, basi wewe nimekujalia kwamba ardhi yote niliyoiumba ni mahali pa kusujudu yako wewe Muhammad, na nimeujalia mchanga wa ardhi yote ni tohara kwa ajili yako wewe. Na kama Daudi naye nilimpa Zaburi, basi wewe nimekupa as-sab'ul mathani wal Qur'anul azim. Sallu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu anamwambia walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'anul azim, nimekupa as-sab'ul mathani na Qur'ani tukufu ambao kwamba wafihi suratul Fatiha. Ndani ya Qur'ani kuna nini? Kuna suratul Fatiha ambao miongoni mwa majina ya suratul Fatiha ni as-sab'ul mathani, na al-qawl al-mu'tamad ni kwamba as-sab'ul mathani yenyewe ni nini? Ni suratul Fatiha. Kwa hiyo nimekupa sab'ul mathani na nimekupa Qur'ani, ndani yake kuna suratul Fatiha na suratul Baqara na suratul Ali Imran. Hakuna mtu yoyote ambaye kwamba atasoma sura hizi katika umma wako ila nitamsamehe madhambi yake. Kwa hiyo kama nilimpa Daud au nilimpa Daud Zabur, basi wewe nimekupa badali ya Zabur nimekupa hizo. Naam, atakayesoma hizo basi madhambi yake yote husamehewa, hata kama madhambi hayo ni mfano wa mapovu ya bahari, na kama ni kiasi vile vile ya idadi ya mchanga ama changarawe za ardhini. Na kama Isa naye nilimuumba kwa neno langu, basi wewe nimekutolea jina lako kutokamana na jina langu, na nimelifungamanisha jina lako pamoja na jina langu. La yaqulu abdun la ilaha illa Allah illa yaqulu Muhammadun Rasulullah. Sallu ala Muhammad. Ikiwa Isa nilimuumba kutokamana na neno langu, basi wewe nimekutolea jina lako kutokamana na jina langu. Maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuhimidiwa, na jina la Muhammad maana yake ni mtu mwenye kuhimidiwa. Kwa hiyo Al-Mahmud huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuhimidiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bwana Mtume jina lake limetokamana na maana ya jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile nimefungamanisha jina langu na jina lako, mimi sitotajwa isipokuwa na wewe utatajwa pamoja na mimi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na yoyote ambaye kwamba hatoikubali risala yako, mimi sitokubali vile vile amali zake, na yeye siku ya kiyama atakuwa katika watu waliohasirika. Na vile vile ya Muhammad, mimi nimekupa Kauthar, na Kauthar ni mtu ambao kwamba umetengenezwa na ad-dur na al-jauhar, na maji yake ni meupe zaidi kushinda barafu, na maji yake ni matamu zaidi kushinda asali, na mchanga wake unatokamana na almisk al-adfar, hiyo ni sampuli fulani ya miski.
Na mimea ya Al-Kauthar ni az-za'faran, na upana wa Al-Kauthar ni urefu wa maili 70,000, 70,000 maili. Na vile vile Muhammad, nimekupa al-haudh ambao kwamba ni al-haudh al-mawrud, nimekupa ash-shafa'atu al-kubra, nimekupa ad-darajat ar-rafi'a, na nimekupa funga ya Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani ndani yake ndipo ilipoteremka Qur'ani, ilipokuteremkia wewe ya Muhammad. Na vile vile nimekuhalalishia ghanaim, zile ghanima ambazo kwamba hupatikaniwa wakati unapopigana jihadi. Zile ghanima umma waliokuwa kabla yetu ilikuwa ni haramu kwa wao, walikuwa hawazichukui, hawafai. Lakini wewe Muhammad nimekuhalalishia ghanaim, wala uhillaha li ahadin min qablik, ilikuwa sijahalalisha kwa umma wowote uliokuwa umepita kabla yako Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba nikamwambia, ya Rabbi, hadha li, haya yote uliyoyataja yote yalikuwa ni yangu mimi ya Rabbi, fama a'taita ummati, sallu ala Muhammad. Sasa nauliza ya Rabbi, umma wangu ikiwa mimi umenipa haya, umma wangu umewapa nini? Rahma ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa umma wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Muhammad, qad ghafartu li 70,000 min ummatika, nimewasamehe watu 70,000 katika umma wako ambao kwamba walikuwa washawajibikiwa na moto, hao walikuwa wameingia motoni khalis, lakini nimewasamehe watu 70,000 sampuli hiyo. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ya Rabbi zidni, nizidishie Mola wangu. Akamwambia, wakati atakapotubia aliyeniasi kabla ya kufa kwake kwa mwaka mmoja, basi mimi nampa tauba mtu kama huyo. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, Rabbi zidni, nizidishie. Mwaka ni muda mrefu, yani pengine mtu atatubia bado mwezi mmoja au bado miezi 6 kufa au bado miezi 11, mwaka ni mrefu, ya Rabbi nizidishie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, idha taba qabla mautihi bi shahrin tubna alayhi, basi nimekupunguzia mwaka, kama atatubia kabla ya kufa kwa mwezi mmoja, basi nitampa tauba. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ambaye, ya Rabbi zidni fashahru kathir, bado nizidishie ya Rabbi, mwezi ni mkubwa bado. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, akitubia kabla ya kufa kwake bijum'atin tubna alayhi, law atakufa kabla wiki moja tumempa tauba. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ambaye, ya Rabbi zidni faljum'atu kathir, nipunguzie bado, juma ni nini? Ni ndefu, maana wiki moja ni nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, idha taba qabla mautihi biyawmin tubna alayhi, basi leo atatubia kabla ya kufa kwa siku moja tutampa tauba. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rabbi zidni falyawm kathir, ya Rabbi nakuomba bado nizidishie, siku nzima ni nyingi, ni ndefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, akitubia kabla ya kufa kwake bisa'atin tubna alayhi, leo atatubia kwa muda wa jisaji moja kabla ya kufa tumempa tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, Bwana Mtume akasema, ya Rabbi zidni fasa'atu kathir, e Mola nizidishie bado jisani muda mrefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, idha taba qabla al-gharghara judna alayhi wa qabilna tawbatahu, sallu ala Muhammad. Amwambia leo atatubia kabla ya gharghara, yani hatta idha balaghat ar-ruhu al-hulqum wa hatta idha balaghat al-hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Hiyo ndio gharghara, ni pale roho kama tulivyotaja jana, roho inapofikia katika al-hulqum, gorombo, basi atakapotubia kabla ya roho kufika hapo tutampa tauba na tutakubali tauba yake. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam asema, nikasema ya Rabbi zidni, bado Mola wangu nakuomba unizidishie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, basi nimekupatia al-a'taq, yani a'taqna min ummatika, tumewaachia huru katika umma wako kila usiku wa Jumaa watu 100,000 kutokamana na moto. Kila usiku wa Ijumaa ile yaumul khamis, usiku ambao kwamba tutapambakia kwenda wapi? Kwenda Ijumaa. Mwenyezi Mungu ambaye Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, nimekuzidishia kwa kukupa, yani kukuachia watu 100,000 katika umma wako, kuacha huru kutokamana na moto. Inshallah Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa tuko hapo, tujalie sisi hatuko tu inshallah. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, nikamwambia ya Rabbi zidni, bado nizidishie. Mwenyezi Mungu anamwambia inapokuwa siku ya usiku wa mwisho kutokamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutawaachilia huru kwa idadi ya watu Tuliowaachilia huru kutoka mwanzo wa mwezi wa Ramadhani mpaka mwisho wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku ya Ramadhani ana watu huwaachilia huru ambao kwamba idadi yake anayewajua ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaki ya watu. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia bado tutawaachilia huru siku ya mwisho wa Ramadhani, tutahesabu kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka 29 tumeachia wangapi? Tutakuachia tena kama hao katika usiku wa mwisho wa Ramadhani. Sallu ala Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia Mola wake, ya Rabbi zidni, bado nizidishie. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanirushia mara tatu, akanambia chukua, chukua, chukua. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia Mwenyezi Mungu, wa ma tafsiruha, hiyo chukua chukua mara tatu maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, afwi wa hilmi wa rahmati. Hizo tatu, ya kwanza ni msamaha wangu, na la pili ni upole wangu, na la tatu ni sikitiko langu nimekupa ya Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, lakal hamdu washukru wal ikram wal azamatu wal ihsan, ni zako wewe hamdi na shukrani Mola wangu, na utukufu na ukubwa na ihsani zote ni zako wewe ya Rabb. Bwana Mtume anasema nikafanya hamu, nikafikiria kutaka kutoka sasa na kutaka kushuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniita akanambia, ala rislika ya Muhammad, tulia polepole, usiwe na haraka. Inni muftaridun alayka wa ala ummatika faridatan, mimi nakupa faradhi wewe Muhammad na umma wako. Kuna faradhi fulani ambayo kwamba nataka kukupa wewe na umma wako. Man wafa biha dakhala aljanna, atakayetekeleza faradhi hiyo ataingia peponi. Wa man qassara anha fa in shi'ta ghafartu lahu, na atakayeacha ya Muhammad faradhi hiyo katika umma wako, ukitaka wewe Muhammad mimi nitafanya nini? Nitamsamehe. Wa in shi'tu fa in shi'tu ghafartu lahu, mimi nikitaka Mola wako nitamsamehe. Wa in shi'tu adhabtuhu, na mimi nikitaka nitafanya nini? Nitamuadhibu. Faradtu alayka wa ala ummatika 50 salatan, nimekufaradhishia wewe na umma wako swala 50 katika kila siku na usiku wake, yani masaa 24 nimekufaradhishia swala 50. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akasema, tumesikia ya Rabbi na tumetii. Kisha nikashuka na yeye Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala yuaniombea dua na yuanisalimia. Ni akasema nikaanza kushuka, sikuacha kuwa na kwenda mpaka nikamfikia ndugu yangu Musa ibn Imran alayhi salam. Aliponiona Sayyidina Musa akasimama akanisimamia na akasema, marhaban as-sadiq al-habib, marhaban bis-sadiq al-habib, yani karibu ewe mkweli kipenzi. Amin inda rabbika, je umekuja kutoka kwa Mola wako? Bwana Mtume akasema naam. Sayyidina Musa amuuliza, Mola wako amekupa nini? Nikasema amenipa kila kitu na ameniridhia. Sayyidina Musa amuuliza, umepewa nini kwa ajili ya umma wako? Nikasema kwamba amewapa na amewaridhia na amenifaradhishia mimi na umma wangu swala 50 katika siku na usiku wake ama usiku wake. Sayyidina Musa akamwambia, rudi kwa Mola wako na umuulize, muombe akufanyie takhfif, kwa sababu umma wako ni umma wa zama za mwisho, miwili yao au viwiliwili vyao ni dhaifu na umri wao miaka yao ni mifupi, hawatoweza kutimiza swala 50. Muombe Mola wako akufanyie takhfif. Nikasema, ewe ndugu yangu Musa, nani ambaye kwamba ataweza kuvunja tena zile hijabu ambazo kwamba nimezivunja? Sayyidina Musa amwambia, omba kutoka hapa, yeye Mola wako bado yuko karibu na atakujibu. Mara nikasikia nidaa, nikasikia sauti kutoka kwa Mola wangu kutoka juu, akamwambia, ya Muhammad, omba unachotaka, mimi nishakujibu. Akasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba umma wangu ni madhaifu, hawatoweza swala 50. Mwenyezi Mungu akasema, nikamuondoshea, akaniondoshea mimi na umma wangu swala 5. Nikarudi kwa Sayyidina Musa nikamweleza. Sayyidina Musa akanambia, bado rudi na umuombe takhfif, umma wako hawatoweza hizo. Nikawa naomba kwa Mola wangu, na Sayyidina Musa akawa alisisitiza mara baada ya mara nyingine, ikawa naenda nikirudi, nikawa Mola wangu amenipa swala 45 na akanifaradhishia mimi na umma wangu. Naam. Nikaenda nikauliza na nikarejeshwa na Sayyidina Musa, na huku nikaenda kumwomba Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akanipa swala 5.
Niliporudi kwa swala tano, Sayyidina Musa bado akaniambia rudi kwa Mola wako umuombe takhfif. Nikamwambia ya akhi, mimi nishaona haya kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Mola wangu akanipa nidaa, akanipa sauti, akiniambia kwamba ya Muhammad. Mara mwisho akamwambia rudi ya Muhammad, sisi tumezifanya kwamba ni swala tano kama amali, lakini swala zenyewe na amali zenyewe katika mizani ni amali za amali 50 ama swala 50. Kila swala kwa thawabu 10 au kila swala kwa swala 10, yani 5 kwa 10 ni 50. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakata kauli akamwambia ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lil'abid. Leo kwangu mimi basi habadilishi tena kauli, hayo niliyokupa ndio yako, swala tano kwa thawabu za swala 50. Mimi kwangu mimi nimekupa Muhammad hasana moja au jambo jema moja unalolifanya ni kwa thawabu 10, na atakayefanya makosa moja basi humwandikia lile lile kosa moja mfano wake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, kisha nikamwaga Saidina Musa na nikaondoka mpaka nikaja kwa ndugu yangu Jibril alayhi salam, hali ya kuwa amesimama vile vile nilivyomwacha amesimama, hakusonga mbele wala hakurudi nyuma. Aliponiona Saidina Jibril akanikumbatia na akanambia, marhaban ya habib, ya habib rabbil alamin, karibu tena ewe kipenzi wa Mola wa viumbe vyote, umepewa kitu gani kutoka kwa Mola wako? Nikamwambia Jibril, Mwenyezi Mungu amenipa fadhila ambazo kwamba ni kubwa za hali ya juu na ihsani na utukufu na vipawa vikubwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala amenipa na karama ambayo kwamba ni ya hali ya juu. Saidina Jibril akasema kwamba nimejua kwamba wewe Mola wako amekutukuza na kwamba wewe ndio kiumbe bora kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume anasema kisha Jibril akanishika mkono wangu na tukaenda mpaka tukafika peponi. Mara nikamkuta malaika mkubwa ambaye kwamba alikuwa na umbile kubwa na alikuwa ana mandhari mazuri sana. Uso wake ulikuwa una heiba, ulikuwa una bahaa na ulikuwa una nuru, ulikuwa ukitoa mwangaza wa hali ya juu kutoka katika uso wake. Malaika kama huyo alikuwa amekaa katika kiti ambacho kwamba kimetengenezwa na nuru na ana pambo ambalo kwamba au vazi ambalo kwamba lilikuwa limepambwa na pambo la hali ya juu. Nikamwambia ya Jibril, huyu ni nani? Saidina Jibril akanambia huyu ni Ridwan ambaye kwamba ni khazin janna. Nikatangulia nikamsalimia, aliponiona akainuka hali ya kuwa anatabasamu katika uso wake na mdomo wake, na akanirejeshea salamu na akanikumbatia na akanipa mkono, akanipa musafaha, akanambia marhaban bin nabii nasihi wal akhi salih, karibu wewe mtume ambaye kwamba mtume wa nasaha na ndugu ambaye kwamba ni ndugu mzuri. Saidina Jibril akanambia, akasema kumwambia Ridwan, chukua mkono wa kipenzi wa Mwenyezi Mungu na umuoneshe pepo na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemtayarishia yeye na umma wake. Bwana Mtume anasema akanichukua na akaniingiza peponi, nikaangalia pepo. Nilipoangalia nikaona ardhi yake ni ardhi nyeupe ambayo kwamba ni mweupe wa hali ya juu, mfano wa fedha. Naam, na imetengenezwa kutokamana na lulu na marjani, na mchanga wake umetokamana na miski, na mimea yake inatokamana na zaafarani, na miti yake na majani ya miti yake au miti yake ambayo kwamba miti ya pepo hiyo ni majani kutokamana na alfidda na majani kutokamana na dhahabu, na matunda yake ni mfano wa nyota ambazo kwamba zinang'ara. Nikaona na arshi ambayo kwamba ama arshi yenyewe ndiyo sakafu yake, na rahma ndiyo iliyozungushwa pepo, na malaika ndio wanaokaa katika pepo, na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndiye jirani wa pepo kama hiyo. Asema Ridwan ambaye kwamba ni malaika wa pepo akanichukua akanishika mkono, tukaenda tukatembea katika miti yake na zile ziliomo ndani yake, kutokamana na furaha na mito na hurul ain na majumba ambayo kwamba ni ya hali ya juu, na mabikra wanawake ambao kwamba wako katika hurul ain, na watoto ambao kwamba ni kama mwezi, na wafanyikazi walioko hapo, naam, na wanyama na neema zote ambazo kwamba ziko hapo, na maqam na khulud na suud, yani raha na starehe na furaha zote Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaziona hapo.
Asema nikaona kuba kutokamana na lulu ambayo kwamba ni lulu nyeupe ambayo kwamba ilikuwa imetundikwa bila ya kitu ambacho kwamba kimefungwa. Naam. Asema nikaona katika kuba hilo milango 1000 kutokamana na dhahabu nyekundu. Katika kila mlango kuna vitu ambavyo kwamba viko hapo 1000 vimetundikwa. Nikaona ndani ya kuba kama hilo majumba, ndani ya kila jumba kuna rumu 1000. Majumba 1000, ndani ya kila nyumba kuna rumu 1000. Ndani ya kila rumu kuna vitanda 1000. Ndani ya au juu ya kila kitanda kuna magodoro 1000 kutokamana na istabrak. Baina ya kila godoro au baina ya kila firashi na firashi, godoro na godoro, kuna mto ambao kwamba ni wa maji unaotembea, na juu ya kila firashi kuna mwanamke ambaye kwamba ni hurul ain, yani mwanamke ambaye kwamba akionekaniwa na mtu yoyote, basi yule mtu anayemuona mwenyewe hubabaika na akawa ametoka katika hali ya kawaida. Naam. Anasema nikawa nimestaajabu sana, mara nikasikia sauti kutoka kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ya Muhammad, atataajabu min dhalik, je, washangana hilo? Ya Muhammad, unzur ila sadri alqubba, angalia mbele ya kubba, utaona ajabu na uitaamali ajabu kama hiyo. Nikaangalia, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema nikaangalia nikaona kwamba ile uso wa alqubba, fa idha hiya madda albasar, yani ni kubwa manake kiasi ya macho yako yanapoona, manake imeenda na Mola wake, ni kubwa kiasi ya hali ya juu sana. Nikaona ndani ya kubba ndani yake kuna kubba, ndani ya hiyo sadri ya kubba aliyoambiwa angalie, nikaona ndani yake tena kuna kubba ambayo imetengenezwa na azumurud al-akhdar ambayo ni ya kijani, na ndani yake kuna kitanda ambacho kimetengenezwa na ambari nyeupe. Naam, imepangwa kutokamana na ad-durru na al-jawhar. Juu ya hicho kitanda kuna mwanamke ambaye kwamba ni jaria kahla, ambaye kwamba ana macho ya nini? Ya wanja. Naam, mwanamke ambaye kwamba ni mzuri kuliko jua na mwezi. Na uko wapi uzuri wa jua na mwezi kwa mwanamke kama huyu? Naam. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kutoka katika nyayo zake mpaka katika magoti yake, ameumbwa kutokamana na al-kafur ambao ni nyeupe, na kutoka katika magoti mpaka katika kifua au katika kitovu ameumbwa kutokamana na al-misk al-asfar. Naam. Asema mwanamke kama huyo lau angetema mate katika bahari ambayo kwamba ilikuwa ni maji yake ni maji ya chumvi, maji kama hayo yangekuwa ni maji ambayo kwamba ni matamu, yangebadilika. Naam. Nikasema, ewe Jibril, hizi neema zote ambazo kwamba nimeziona ni za nani? Sayyidina Jibril akamwambia, ya Habiballahi, hadha liman yamutu wa huwa shahidun, au liman yamutu wa huwa yashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullahi haqqan. Hizi neema zote ambazo kwamba umeziona hapa ni za mtu ambaye kwamba atakufa hali ya kuwa anashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Asema nikaona neema na ufalme ambao kwamba ni mkubwa, na nikaona mito ambayo kwamba ni mito saba kutokamana na maji, na mito kutokamana na maziwa, na mito ya kutokamana na tembo ama pombe, na mto kutokamana na asali, na mto kutokamana na asalsabil, na mto wa arrahiq, na mto wa tasnim, na nahrul kauthar. Ni asema nikaacha, manake nikawa nashuka nikishuka kutoka uwingu mpaka kwenda katika uwingu mwingine kama nilivyopanda.
Asema sikupita katika kitu chochote kutokamana na mbingu isipokuwa kitu kama hicho unaambia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tulipomaliza katika kufikia katika wingu wa dunia, asema mara ikawa tumefikia katika usiku, namna tulipotoka Maka na namna tulipoanza kupanda usiku bado katika hali yake ile ile ambayo kwamba sisi tulipanda, na wakati tuliposhuka ulikuwa vile vile ala hali, lam yataqaddam wala yataakhar, usiku haukusonga hata dakika moja wala haukurudi nyuma hata dakika moja. Asema nikapanda nikaja mpaka Makka, sharafaha Allah Ta'ala wa adhamaha. Asema nikashuka kutoka juu ya Buraq. Asema Jibril akaniaga na akanambia, ya Muhammad, idha asbahta fahaddith qaumak, ukiamka asubuhi waeleze watu wako hii habari ambayo kwamba uliona ajaib zote ulizoziona katika usiku huu, waeleze umma wako na uwape bishara ya rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume anasema, Jibril, mimi naogopa kwamba watu wangu nikiwaeleza yale niliyoyaona watanikadhibisha, hawatonielewa wala hawatonisadiki. Sayyidina Jibril akamwambia, hata kama wote watakukadhibisha, lakini sadaqaka Abu Bakar. Abu Bakar ashafanya nini? Ashakuamini. Sayyidina Jibril akamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, Sayyidina Abu Bakar ashakuamini, kwa hiyo usijali kwa wale ambao kwamba watakukadhibisha baada ya Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nikalala katika kitanda changu mpaka ikafikia wakati wa swala ya asubuhi, kisha nikainuka nikaswali asubuhi, nikatoka nikaenda katika mlango wa msikiti. Na ilikuwa katika ada ya Abu Jahal al-Khabith, akipita mbele yangu anasema, bima nubita, leo umepewa, manake umepewa naba, umepewa habari gani? Yani utume wako leo umeletewa kitu gani katika habari ya Muhammad? Kila siku akipita pale amwambia Bwana Mtume, ya Muhammad, bima nubita albariha, jana umepewa habari gani usiku? Asema vile vile famarra alayya wasalani, na akapita mbele yangu siku hiyo nao na akaniuliza kama ada yake. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, usriya bi al-laila, mimi Mola wangu amenipeleka usiku jana. Ambaye umpelekwa wapi? Akarudi Abu Jahal kama kawaida yake, yataka maskhara kumfanyia manake istihza. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ila aina, umepelekwa wapi jana usiku? Akamwambia, usri bi ila Bait al-Maqdis, jana nimepelekwa usiku mpaka Bait al-Maqdis, thumma ila al-arshi, kisha nikapelekwa nikaenda nikaona arshi na nikamhutubia au nikahutubiana nikazungumza na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akazungumza na mimi na akanipa na akanitukuza. Nimeona pepo na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatayarisha kwa ajili ya umma wangu katika neema, na nimeona moto na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia watu wa motoni kutokamana na az-zaqum na al-hamim. Abu Jahl akamwambia, ya Muhammad, uktum hadha al-amr wala tatakallam bihi, ficha hizi habari ya Muhammad wala usizungumze habari kama hizi, wa illa kadhabaka al-khalq, usipofanya hivyo basi wanadamu viumbe wote watakukadhibisha. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ya Abu Jahl, aaktumu amran an'ama Allahu bihi alayya, je, nifiche jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amenineemesha nalo? Na Mwenyezi Mungu amesema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema aliyokupa Mola wako izungumze. Abu Jahl akasema, ya lillah alajab min qawlik, akamwambia ni ajabu sana hii haya maneno unayosema. Haya, sasa nakuuliza, hal taqdiru an tuhadditha qaumaka bima akhbartani bihi, je, waweza kueleza watu wako hizi habari ambazo kwamba umenieleza mimi? Bwana Mtume anasema, nikasema naam, naweza. Fanada alkhabithu fi ahli makkah sharafaha Allah ta'ala, huyo Abu Jahal alkhabith akaanza kuita watu wa Makka, ambia ya ahla Makka halumu ilayya, njoni njoni njoni. Watu wakaja, watu wakakusanyika wote mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Bwana Mtume anasema nikasimama na nikatoa khutba na nikasema, ya maashara Quraish, enyi mkusanyiko wa Quraish, jueni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipeleka leo jana usiku, Ama usiku huu ambao kwamba ndio waisha, amenitukua nikatoka hapa Maka nikaenda mpaka Baitul Maqdis. Kisha mfahamu kwamba Mola wangu ameniinua akanipandisha katika mbingu saba na nikashuhudia mitume wote alayhi salatu wassalam. Kisha nikainuliwa mpaka katika arshi na nikaingia katika bisati ya nur na nikazungumza na Mola wangu subhanahu wa ta'ala, na Mola wangu tabaraka wa ta'ala akazungumza na mimi, na nikaona pepo na nikaona moto, na nikawa na sifu yote yale ambayo kwamba niliyaona. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema nikasifu zote ambazo kwamba niliziona. Na Saidina Abubakar yuko hapo anasema sadaqta ya safwat Allah, sadaqta ya habib Allah. Saidina Abubakar anamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, umesema ukweli. Abu Jahal akasema umesifu na umefanya uzuri katika kusifu kwako, lakini mimi sitaki habari za mbinguni, lakini nataka kwako wewe unipe habari za Bait al-Maqdis. Kaifa huwa sifu lana Bait al-Maqdis iko namna gani? Tupe habari za Bait al-Maqdis hata na'lama anna kalamaka haqqun, mpaka tujue kwamba maneno yako ni ya ukweli, wa qawluka sidqun, na kauli yako ni ya ukweli. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, Sayyidina Ibn Abbas mwenye kuelezea hadithi akasema, fa atraqa an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ra'sahu ila al-ardh, akainamisha kichwa chake akakielekeza katika ardhi, kwa sababu yeye dakhala Bait al-Maqdis laylan, aliingia Bait al-Maqdis ikiwa ni usiku, na ameipitia tu Bait al-Maqdis. Hakuwa ni mtu kwamba amekaa miaka wala kwamba ni mtu amekaa muda ambao kwamba anaweza kusifu Bait al-Maqdis iko namna gani, ambapo sisi leo tumeishi ndani ya Masjid Imtiaz hapa miaka kadhaa. Nani ambaye atapewa? Hebu tueleze Masjid Imtiaz iko namna gani hapo hapo ulipo, bila kuelekea huku na huku. Hebu tueleze Masjid Imtiaz iko namna gani. Utaeleza baadhi ya vitu, lakini hutoweza kusema hapo ulipokaa kuna mataa hapo juu ya safu yenu hapo nyinyi mliokaa nyuma kuna taa ngapi, Ustaz Muhammad Sheikh? Huwezi kujua mpaka uzihesabu, useme pengine siku moja nikiambiwa mwenye kusema kuna taa ngapi Imtiaz atapewa dola 100, wacha nzishike tu 1 2 3 4 5 6 7, hata mimi imamu najua leo kwamba kuna taa 7 kama akiba. Itakuwaje bwana Mtume alayhi salatu wasallam ameenda Baitul Maqdis usiku? Usiku aliotoka Maka ndio lahadha ile ile aliotoka ndio lahadha alorudi, kisha aweze kusifu Baitul Maqdis iko namna gani? Hadha la amri fil qiyasi badi'u. Asema Sayyidina Ibn Abbas, bwana Mtume alayhi salatu wasallam akainamisha kichwa chake kwa kuwa yeye aliingia Baitul Maqdis ikiwa ni usiku. Naam. Wala hakuweza kuona alama yote wala hakuweza kuona ishara yote ya Baitul Maqdis, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremsha Saidina Jibril, akampa Saidina Jibril wahi, akamwambia shuka ya Jibril, nenda mpaka Baitul Maqdis, uinue Baitul Maqdis kutoka kwa ardhi yake na majabali yake na milima yake yote na makawanja yake yote na audhiya zote na barabara zake zote Baitul Maqdis na misikiti yake yote na bisati zake zote ziinue ziweke mbele ya Habibi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Sallu ala Muhammad. Saidina Ibn Abbas anasema wakati huo akashuka Saidina Jibril kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akaja na Baitul Maqdis. Ikawa bwana Mtume alayhi salatu wassalam sasa yuaiangalia Baitul Maqdis yote, na Abu Jahli yuko hapo hapo haioni wala hakuna yote anaiona. Akawa bwana Mtume alayhi salatu wassalam yuaisifu Baitul Maqdis mahali moja baada ya mahali nyingine na sehemu moja baada ya sehemu nyingine, mpaka wote wakawa wameinama kuelekea ardhini. Na Abu Bakar anasema sadaqa ya Habiballah. Kisha bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akasema, nilipokuwa mimi na ndugu yangu Jibril katika safari yetu katika hawa angani, nimewaona Bani Makhzum. Wakati tuko katika safari, manake tuko barabarani kurudi, tumewaona Bani Makhzum, tumeona fulani na fulani, wao na vipando vyao katika wako, manake sehemu ya Jabalul Arak.
Na tuliwaona watu hao katika Bani Makhzum hali ya kuwa wamepoteza ngamia wao. Nikawaita Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, nikawauliza au nikazungumza nao, nikawaambia kwamba ngamia wenu yuko katika jabali fulani ambao kwamba au sehemu fulani katika Wadi Nakhl, na wao wako karibu na kutokewa na jua. Naam. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam awaeleza kwamba nimekutana na hawa jamaa waliokuwa wamepoteza ngamia wao, nikawaeleza kwamba ngamia wao yuko mahali fulani na wao wataingia hapa kabla ya kuchomoka jua kesho inshallah. Hao jamaa wataingia hapa Maka. Watakapoingia hapa waulizeni hizo habari ambazo kwamba nimewaeleza. Ilipofika asubuhi ya hiyo siku ambayo kwamba ni ya kesho, na ile rakb ama ule msafara ulikuwa uko mbali kidogo, hawakuweza kufika Maka katika wakati ule aliosema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kabla ya kuinuka jua. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema fa amsaka Allahu fi dhalika al-yawm ash-shams, Mwenyezi Mungu akalishika jua siku ile halikutoka kwa wakati wake, likasimama jua mpaka ule msafara ukafika kule wakati ambao kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ulikuwa ameueleza, ikraman wa tasdiqan likalami sayyidi al-khalqi wa habibi al-haqq, kwa ajili ya kumtukuza na kumkirimu na kusadikisha maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asema jua lilipochomoza msafara ukaingia Makka, na wakaeleza zile habari kwamba sisi tulikuwa tumepotelewa na ngamia wetu. Wakasema kwamba tulipokuwa tukimtafuta yule ngamia tukasikia sauti ya mtu ambaye kwamba yatoka katika hewa kwamba ngamia wenu yuko katika Wadi Nakhli, kama alivyoeleza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kuwaeleza masahaba na Makureshi pale. Jamaa wanasema tulipofika katika Wadi Nakhli tukampata ngamia wetu kama tulivyosikia ile sauti ikisema. Waislamu waliposikia habari hizo wakafurahi sana, furaha ya hali ya juu, na wakapiga takbir na tahlil, wenye kusema la ilaha illa Allah, wenye kusema Allahu akbar. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akatoka na Waislamu wamemfuata, hali ya kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anang'ara kama mwezi na masahaba waking'ara kama nyota karibu na mwezi. Na wakaslimu katika siku hiyo watu 4,000 wanaume, na maana malaika wakapiga kelele siku hiyo kwa tahlili na takbir kwa ajili ya kumkirimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Abu Jahal akazidi kumfanyia maudhi Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu ile chuki imezidi, kwa sababu siku zote alikuwa akimkadhibisha na kumdhalilisha Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, lakini siku yake ambao aliona kwamba yeye ndio siku tukufu, na siku aliona kwamba hapa sasa mimi ndio nishapata kishiko, na sasa hapa ndio wale waliokuwa wamemwamini Muhammad, leo ndio siku ya Muhammad kufanya nini? Kubakia peke yake. Nayo siku hiyo ilikuwa ni idlali zaidi kwa Abu Jahal, hakufaulu pia siku kama hiyo. Basi asema akazidi uadui kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na akazidi kumpinga na akazidi kumfanyia uhasidi. Abu Jahal la kusema kwake akasema, hadha sihrun adhim, huu ni uchawi ambao kwamba ni wa hali ya juu kabisa kwako wewe ya Muhammad. Wa aqbala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yuhaddithu ashabahu bima ra'ahu fi samawati wal arshi min al-ajaib. Akawa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam sasa awaeleza masahaba zake yale aliyoyaona katika mbingu saba na aliyoyaona katika arshi na maajabu yote ambayo kwamba aliyoyaona na vitu ambavyo kwamba aliviona katika pepo, neema ambazo kwamba ni za milele na neema zote ambazo kwamba aliziona katika pepo kwa wale ambao kwamba wanampenda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na akawaeleza yale ambayo kwamba aliyaona katika moto na jahim na zile adhabu ambazo kwamba watazipata maadui wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mpaka hapo hadithi ya al-Isra na al-Mi'raj itakuwa imeishia hapo. Ashahid, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, khulasatul qawl, katika safari hii ilikuwa ni safari ya ijlal na ikram na ta'dhim ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na sababu ya Isra na Mi'raj kama tulivyotaja jana katika khutba ya Jumaa ni asbabu nyingi. Miongoni mwa sababu hizo ilikuwa ni kukhafifishiwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yale maudhi na yale machungu aliyopata kupitia kwa maudhi ya Makureshi na makafiri kwa ajili ya Uislamu na utume aliopewa, chuki ambazo kwamba ziliwafanya Makureshi wamuudhi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu ndio akaunda safari hii kwa ajili ya kumkhafifishia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Vile vile kwa ajili ya kumpa taslia na kumpa manake maliwazo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam juu ya huzuni ambayo kwamba alikuwa ameipata katika mwaka kama ule baada ya kufiliwa na Nana Khadija na kufiliwa na ami yake Abu Talib ambaye kwamba ndiye alikuwa akimlelea. Baada ya kufa Saidina Abu Talib akahamia kwa babu yake Saidina Abdul Muttalib. Na naam, kwanza alikuwa ni Abdul Muttalib, kisha akahamia kwa Saidina Abu Talib. Na mwaka ule ule ilikuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amefanywa hisar katika Shi'b Abi Talib miaka mitatu. Madhila yote ambayo kwamba alikuwa ameyapata Bwana Mtume na masahaba wake na wafuasi wake, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea rihla ya al-Isra na al-Mi'raj. Maksudio ni kumliwaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Vile vile miongoni mwa asbab ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa daraja na kumuinua cheo chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kumpandisha katika sehemu ambayo kwamba hajawahi kiumbe chochote kilichoumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kupanda katika sehemu kama hiyo, kama alivyoambiwa kwamba hapa hakuwahi kupanda mtu kabla yako wewe, wala hatawahi kupanda mtu yote baada yako wewe Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Wa ba'da isra'in urujun lis-sama hatta ra'a an-nabiy rabban kallama min ghairi kayfin wa inhisarin waftarada alayhi khamsan ba'da 50 farad. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika zawadi alizopewa katika rihla kama hii ni kule kufaradhishiwa swala 50, kisha zikaenda zikapunguzwa 50 mpaka zikawa swala tano, lakini kwa thawabu ya faradhi 50. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie habari hii ambayo kwamba tumeisoma kutoka jana mpaka leo na tukaimaliza, iwe italeta matunda katika nyoyo zetu inshallah, na iwe italeta manake mwamko zaidi katika maendeleo yetu ya kumwabudu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, zaidi iwe italeta mahaba na ta'dhim na ijlal Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika nyoyo zetu, mambo ambayo yatakuwa yatatupa manake himma zaidi ya kuweza kuabudu na kufanya ibada zetu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.